Ukiambiwa namba ya kifo ulimwenguni, ufahamu kwamba ni namba hatari kwa mwanadamu na ni namba isiyo nzuri kwa mwanadamu, kwa sababu yapo mengi ambayo yanafanyika kwa sababu ya namba hiyo. Ni ukweli usiopingika kwamba umekuwa ukisikia kitu kinajulikana kama 9/11, lakini siri iliyofichwa ndani ya hiki kitu ndicho watu hawajaweza kufahamu hata siku moja, na kamwe kufahamu ni vigumu, na watu wengine wamekuwa wakisapoti bila hata kufahamu ni kitu gani. Nasi ndani ya JuaZaidi kwa siku ya leo tutakujuza namba kuu mbili ambayo ni namba 9 na namba 11, lakini kwa siku ya leo tutaangalia namba 9, namba 11 tutaangalia kivingine maajabu yake, lakini vile vile mambo haya yakiwa yanaendana na miisho ya dunia au yakiendana na mambo ya Kifreemason au yakiendana na mambo yasiyo mazuri kwa maisha ya mwanadamu. Mtasema unaongelea nini? Nembo au alama ni muhimu sana kwa Freemason na Illuminati, na hao hao wanajifunza maana mpya ya kila nembo na namba kila wanapopanda daraja moja au wanapopata degree inayofuata. Hivyo nembo moja au nambari moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja na maana tofauti kwa masonia wa daraja tofauti tofauti, kwa sababu wao wanaishi kwa madaraja. Ni wale Freemasons walio katika daraja la juu kabisa ndio wanaojua maana halisi ya nembo hizo. Wao hawastahili chochote ila kupotezwa na kuwa vibaraka tu, wakitimiza mipango ya wakubwa wao ambao ni Freemasons, wale wenye degree kubwa kubwa. Kutoka kwenye kitabu kiitwacho A Lexicon of Freemasonry kilichoandikwa na Freemason mkubwa na maarufu kabisa anayejulikana kama Albert G. McKee, utakutana na maneno haya hapa ambayo akiwa anaandika yeye mwenyewe. Kutoka kwa wafuasi wa Pythagoras ni kuwa namba 9 ina uwezo na nguvu ya kujizalisha yenyewe kwa kuzidisha. Ichukulie nambari hii mfano wa kitu chenye uhai au kitu ambacho hakina uhai, ingawa umbile lake linakuwa ni lenye kubadilika badilika, lakini kitu hicho hakitofutika kamwe, kwa maana kinao uwezo wa kujizalisha chenyewe. Pia namba hii ina maana ndani zaidi kwenye umbo la duara ambalo kimahesabu umbile hili lina nyuzi za digrii 360 ambayo ni sawa na kuchukua 3 kujumulisha 6 kujumulisha 0, hapo utapata 9. Yani zile nyuzi digrii 360 lazima ukijumulisha zile namba zake utapata 9. Sasa hii ina maana gani? Sasa hapo unaweza kujiuliza haya yote alikuwa anayaandika akiwa anamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa Freemasonry wanapoitazama namba 9 ni kama wanakitazama kitu ambacho hakiwezi kufutika, hakiwezi kumalizika, kufa au kuondolewa, kitu ambacho daima kinajizalisha chenyewe. Hivyo kwa Freemasonry namba 9 ni alama ya umilele. Mbele yako hapo unapoangalia kuna kitambaa. Hii ni apron. Apron hii ya kimasonia huvaliwa na mwana wa masonia ambaye ameingia daraja la 9, hufungwa kiunoni. Mwanachama huyo hujulikana kama Memphis Misraim, na utaona kwenye aproni hiyo kumechorwa ibada mahususi ya kimasonia, na hii ibada ni ibada ya kuchinja mtu. Tunapoichambua aproni hiyo inayovaliwa na mfuasi wa kimasonia aliyefikia daraja la 9 na ambaye bado ni mdogo sana, tunakutana na mambo makuu makubwa kabisa haya yafuatayo. Kwanza kabisa, mkono ambao umeshika kisu kama unavyoona hapo mbele yako ni mkono wa kulia, ambao nao kwa Freemasonry mkono wa kulia ni mkono wa utii, mkono wa uaminifu, na pia ndiyo mkono unaotumika kuchukulia Kiapo unapoamua kufuata au kuwa mfuasi wa chama hicho ambacho ni cha siri Freemasonry. Hapo unaona pia jambia ambalo limeshikwa na mkono huo. Kikawaida hushikwa na mtu maalum anayefahamika kama Grand Sword Bearer, na jambia lenyewe huitwa Sword of State. Kichwa unachokiona nacho kwenye apron hiyo kina maana mahususi. Kichwa hicho kinamaanisha utawala ambao upo, yani utawala ambao sio ule wa kimasonia, kwa vile siku zote vita ya Freemason ni dhidi ya wanadamu na serikali, yani sisi binadamu na serikali zote ambazo zinapatikana ulimwenguni. Hivyo kichwa kukikata, yawezekana wao wakawa wanamaanisha kung'oa huo utawala ambao ulionao kwa sasa hivi. Kichwa kinapokatwa kama inavyoonyeshwa kwenye aproni hiyo, hushikiliwa kichwa hicho na kuacha damu itiririke bila kizuizi, ikiwa inamaanisha maisha mapya au utawala mpya au New World Order ambayo inakuja suni kuja kutawala ulimwengu, inayokuja kuchukua nafasi ya kiutawala karibuni hapa duniani. Na hapa ndipo ambapo watu huwa hawataki kuamini hata kidogo, ili mradi tu siri ambayo inafichwa na hao watu ni kuhakikisha vitu vyao vinaonekana, lakini watu wasiweze kuelewa ni nini kinaendelea kinyume, lakini huku ndani ya maini zao ikiwa inajidhihirisha na inatengeneza kitu kidogo kidogo. Na ni lazima haya wafanikiwe, maana lazima unabii uweze kutimia. Kama wewe ni mfuasi wa maandiko, unaweza kuwa unaangalia unabii. Kwa mfano, tukienda katika tukio moja lililowahi kutokea hapa ulimwenguni, unakumbuka kile kilichotokea Mei tarehe 29 mwaka 2004? Raia mmoja wa Marekani na ambaye alikuwa na asili ya Uyahudi, manake alikuwa akitokea nchi ya Israel, aliyejulikana kama Nick Berg, alikamatwa na kuchinjwa live na watu wanaojiita magaidi. Video ya kuchinjwa kwake ilirushwa kwenye kila kituo cha televisheni au kila kituo kikubwa duniani cha runinga, na watu wote wakaweza kuangalia live, ili huku ukikumbuka kwamba matukio kama hayo hayaruhusiwi, lakini hili lilipata nafasi ya kurushwa kwenye vyombo vya habari vingi sana duniani na hasa vile vikubwa vikubwa. Kile kituo cha runinga duniani kilionyesha habari hii kama kawaida. Wauaji walijitambulisha kuwa wao ni kikundi cha Kiislamu ambacho kimekerwa na yale yanayofanywa na Wamarekani na wanajeshi wao kwenye ardhi ya Iraq. Lakini ikumbuke kwamba hiki kilikuwa ni kiini macho. Wao walikuja kwa sura hii, lakini ukweli ni kwamba walikuwa sio wao. Tukio hilo lilikuwa ni la aina yake kwenye historia ya vyombo vya habari, kwani hakuna kabla ya hapo na baada ya hapo tukio lililokuwa limeshawahi kuonesha wala litakao kuja lionyeshe tena, labda wakiamua wao wenyewe. Tukio yenye maudhui ya kuogofya na kutisha kama hayo kwenye mtandao wa runinga kwa kiasi kikubwa kama hivyo, lakini lilipata nafasi ya kuonyeshwa ulimwenguni. Sasa swali unaweza kuwa unajiuliza au unaweza kuwa unahitaji kuniuliza swali, kwa nini tukio hili lilionyeshwa na kuonyeshwa kwa kiwango kikubwa kama hicho duniani na likiwa linapitishwa kwenye vyombo vya habari vinavyotambua sheria ya uandishi wa habari? Tukio hili lilionyesha kwa sababu wakati walimwengu wasiojua chochote wakiendelea kuaminishwa kuwa waliofanya hayo ni Waislamu na ndiyo kitabu chao kinawataka wafanye hivyo, lakini kwa wanaoona mbali na wanaoendelea kufikiria na kutafuta mambo, upande mwingine wa shilingi ni kuwa huo ulikuwa ni ujumbe kwa Freemasonry na daraja la juu kabisa Illuminati na wengine wote wanaoshiriki katika Kufanikisha haya mambo ya New World Order ambayo yanaandaliwa hapa duniani. Tukio hilo lilikuwa sawasawa na ibada ya kimasonia ambayo inaonekana kwenye apron ya mfuasi aliyefikia daraja la 9 ambayo inatumika hapo. Lakini Nick Berg alikatwa kichwa chake na kwa kutumia kisu kilichoshikwa na mkono wa kulia. Kisha muuaji akakishika kichwa cha Nick kwa mkono wa kushoto. Kama unaangalia utakutana na picha na kuonyesha hivyo. Akaning'iniza akiachia damu itiririke kama ilivyo kwenye apron ya Freemason. Lakini kwa makusudi kabisa sitaweka picha hiyo ya namna kichwa cha Nick kilivyoning'inizwa kwa sababu za kimsingi kabisa. Huwezi kuwa unataka uovu uondoke alafu kawa unauonyesha kwa vitendo, na ndio maana picha kama hiyo hatuwezi kuonesha hata kidogo. Lakini muuaji akiwa amekining'inizwa kichwa cha Nick Berg kwa mkono wake wa kushoto baada ya kukikata kwa mkono wake wa kulia. Hii ilikuwa ni picha mbaya sana kwenye historia ya runinga ya televisheni. Ujumbe waliokuwa wanapewa watu wao au watu hao kote duniani katika majukumu yao na nafasi zao ni kuwa muda umefika wa kwao kuonesha utii wa kiapo chao, uaminifu kwenye nchi zao kwa kung'oa utawala uliopo sasa kote duniani na kuweka mazingira ya ujio wa New World Order ambao utakuwa ukiongozwa na viongozi wao wenyewe. Hapa ikumbuke kwamba hapa wao wanadili na wanadamu hasa hasa katika uongozi wao, lakini katika nyumba za ibada zao, hapa maana yake makanisa, misikiti vikiwa havitakiwi kufanya kazi kama vilivyokuwa zamani mpaka wao walete sheria ambayo itakuwa ikiwaongoza. Cha kuvutia zaidi ni kuwa miaka miwili baada ya tukio hilo, yaani baada ya ibada hiyo ya kimasonia iliyofanywa live kwenye mitandao yote ya runinga duniani, ambalo lilikuwa ni ujumbe mahususi kwa wafanyakazi wote wa New World Order kote walipo, kuamka na kuanza kazi ya kuandaa mazingira ya New World Order, au kwa jina lingine kama wanavyoita wenyewe New International Kingdom, ambayo wanaamini kuwa huko wataishi milele au watapata uwezo wa kuishi milele kama ambavyo uwezo huo unavyowakilishwa na namba 9 ambayo ni namba mbaya kabisa katika maisha ya mwanadamu. Cha kuvutia ni kuwa mwanamasonia mmoja ambaye mpaka sasa inasemekana yupo kwenye daraja la 3 kwenye mtandao huo maarufu kama Blue Degree, wale wanaotumwa tumwa tu. Mwanachama huyo hakuwa mwingine bali mwanamuziki huyu alikuwa maarufu wa hip hop ambaye anajulikana kama Jay-Z. Alichokifanya hutafahamu hadi ufikirie na ufuatilie kiundani zaidi, kwa sababu ya dunia ni siri zilizofichwa. Jay-Z alikuja na album yenye jina la Kingdom Come baada ya miaka miwili ya ujumbe ule. Hii inavutia sana sababu ujumbe uliokuwa unapatikana kwenye ibada ile ya kimasonia iliyofanywa live kote duniani ni kuwataka wanachama vibaraka na wafanyakazi wao wote wa New World Order kuonesha utii wa kiapo chao, uaminifu kwa kuzivuruga na kuzimaliza serikali zilizopo sasa na kuweka mazingira ya ujio wa New World Order, kitu ambacho huyu Jay-Z naye aliweza kufanya kwa kuleta albamu hiyo ya Kingdom Come kama ujumbe ulivyokuwa unasema. Halafu miaka miwili tu baada ya tukio, mwanamasonia huyo akaja na albamu yake inayokwenda na jina ambalo moja kwa moja linawiana na matakwa au amri ambayo ilikuwa imetolewa na wauaji wale wa kimasonia miaka miwili iliyokuwa imepita. Kwa hiyo nambari 9 ni moja ya namba zenye nguvu sana kwa Freemasonry. Kama Tulivyoona ni namba inayoashiria hali ya umilele. Kati ya vitu ambavyo watu hawa wanavihusisha na umilele ni New International Kingdom au New World Order ambao wanaifanyia kazi na ambayo waliombwa rasmi kupitia kwenye runinga kuandaa mazingira ya kingdom hiyo kwa ibada ya kimasonia. Si rahisi sana kuweza kuelewa vitu kama hivi, na mimi siandiki hili ili wewe uweze kuamini hili, hapana. Naandika hili ili wewe uweze kufahamu vitu vinavyoendelea ulimwenguni na uweze kujua ni nini makusudi ya hawa ambao wanatutengenezea, wanahitaji tufike wapi, binadamu vizazi vijavyo vifike wapi. Ukiwa ndani ya JuaZaidi, kikubwa na subscribe hapo chini, lakini kingine weka komenti yako kabisa unayopendelea wewe hapo, watu wengine wafahamu. Tuendelee kujuzana mengi zaidi.